Mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Maisha ya Watakatifu, karibu katika mwendelezo wa tafakari zetu tunazokuletea juu ya maisha ya watakatifu. Leo hii tarehe 19 ya mwezi wa 6, kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Protasi Shahidi. Huyu ni msimamizi na mwombezi wa mji wa Milani, lakini pia kanisa limemweka kama mwombezi wa ufanikishaji wa kupatikana kwa wezi na majambazi. Ninayekuletea tafakari hii ni mimi Frt Paschal John Kasona wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili Kipalapala. Karibuni sana. Hakuna taarifa zaidi juu ya maisha yake. Zaidi tunaelezwa kwamba alikuwa mtoto wa Baba Vitalis na Mama Valeria, ambao wote ni watakatifu wa mji wa Milano. Protasi pamoja na kaka yake Gervas ni miongoni mwa waamini walioteswa na kufa katika kipindi cha madhulumu ya Emperor Nero mnamo mwaka 165. Mtakatifu Ambrosi aliigundua miili ya mashahidi hawa wakati analitabaruku basilika la mji wa Milano mnamo mwaka 386. Tangu kipindi hicho wakaanza kuheshimiwa na Wakatoliki walio wengi kama watakatifu mashahidi. Kwa upande mwingine, mapokeo matakatifu yanatueleza kwamba Mtakatifu Protasi aliwekwa kama mwombezi na msimamizi wa mji wa Milano, lakini pia watu wengi humwomba Mungu kwa maombezi yake ili kuweza kuwabaini watu wezi na majambazi. Mpendwa, kuna mambo ya kujifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu Protasi. Jambo la kwanza, maisha ya ushuhuda ndiyo maisha aliyotuagiza Bwana wetu Yesu Kristo kuyaishi. Mtakatifu Protasi alikuwa tayari kufa ili kuendelea kuishuhudia imani na kumshuhudia Kristo katika maisha yake. Jambo la pili, yeyote anayemtegemea Mungu hata akifa roho yake ataisalimisha. Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe aliyotuagiza akisema, atakayetaka kuiokoa roho yake ataipoteza, na yeyote anayeipoteza roho yake kwa ajili yake, yaani Kristo mwenyewe, ataisalimisha. Ndiyo maana Mtakatifu Protasi alikuwa tayari kuhakikisha kwamba anaipoteza roho yake kwa ajili ya kumshuhudia Kristo katika maisha yake. Maisha ya ushuhuda yalimfanya awe tayari kupoteza roho yake na kuendelea kumshuhudia Kristo katika maisha yake, ili daima aweze kuunganika naye na kuishi naye na daima aweze kumtangaza kwa watu wote. Mpendwa, Kristo ndiyo kielelezo cha maisha yetu, na hiki ndicho ambacho Mtakatifu Protasi alihakikisha kwamba anakiishi.